Hai, kiamu mtazamaji wa EATV, karibu hapa, karibu hapa. Director alikuwa ananichekesha. Amechekesha director. Mko salama jamani, mko poa? Bila shaka utakuwa vizuri kabisa, unaendelea kupumua bila ushuru. Asante sana, sema shukran, alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu si kwa ujanja wako wala si ujanja wetu kuwepo hapa, ni kwa sababu yake yeye, mapenzi yake, na ndio maana tunaendelea kuwa na afya bora. Mimi naitwa Mwone Binti Osmani, asante sana, shukran za dhati ziwaendee Tigo, Live It Love It kwa nafasi yao nzuri kabisa ambao umetupatia sisi hapa kwenye Dadas kuwa pamoja nasi. Lakini pia shukran kwa Omo, sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine, thamani ya pesa yako, wanatuwezesha kujidai hapa kwa raha zetu kwa shida zao wengine. Unaitazama EATV ukiwa wapi? Ofisini kwako ama nyumbani kwako ama uko dukani kwenye biashara zako ama uko wapi? Bila shaka unaitazama pia kwenye kiganja chako cha mkononi. Nazungumzia YouTube channel yetu at EastAfricaTV. Kama hujasubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe uendelee kufurahia maisha ya East Africa TV together. Tunawakilisha. Hii ni Dadas kwa Hewa. Mwone Binti Osmani, niko hapa na wenzangu na usio wengine pia tuna ugeni humu ndani, nitakutambulisha anaitwa nani, katokea wapi, miwani mikubwa nini, mzungu wa roho.
Mzito sana, mkubwa huyo.
Jamani karibuni. Habari za weekend jamani?
Salama kabisa
Salamu.
Mzima kabisa.
ndugu yangu, kwema. Namshukuru Mungu.
Udugu wangu huko za weekend nimeendaje? Naona yuko mambo pambe.
Yaani mambo pambe, lakini niko hoi hapa nilipo, nimejikaza. Weekend ilikuwa poa, namshukuru Mungu. Kuanzia Jumamosi, kwanza Ijumaa nimeondoka hapa, nilikuwa nina mkesha kanisani kwa kujiandaa na ibada ya sanda ya Jumapili ya kanisani kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeamka saa, sijalala mwanne, saa 10 alfajiri natoka kwenye mkesha, nimefika nyumbani, nikaenda mazoezi, nimejimwagia, nikaenda Maznat pale.
Ndio. Ndio.
Hajaoga kajimwagia.
Sijaoga, nimejimwagia. Nikaenda Maznat nimejiweka sawa bwana. Siku ya Jumamosi kulikuwa kuna event inaitwa Just Flowers ambayo iko chini ya Maznat pamoja na timu ya wanawake shupavu sana, wanawake vinara kweli kweli, wana kikundi chao cha Just Flowers.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa huwa wanafanya events, na hii ni event yangu ya pili mimi kuhost event yao. Kwa hiyo tulikuwa tunaifanyia pale Azura, na hiyo siku pia wao kama Just Flowers walikuwa wanawasilisha sadaka yao, maana kila wanapofanya event huwa wanatoa sadaka. Kwa hiyo wanaweza kwenda hospitalini, wakaenda mashuleni, lakini this time wakaona sadaka yao iingie ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Karibia taulo za kike 186 zimepokelewa na East Africa TV pamoja na East Africa Radio kwa kushirikiana na Flaviana Matata katika kampeni yetu ya Namthamini.
Ndio. Na niliona picha pale ndugu wangu umekumbatia nani tena pale taulo za kike, nikasema mambo mareshi.
Kwa hiyo tulikuwa na mwakilishi ambaye alikuja kupokea hizo taulo za kike kutoka kwetu huku, alikuwa ni dada mkubwa Boke, na kama unavyomwona Halima pia hapa alikuwepo na timu yake nzima ya director Jimmy.
Dada mkubwa nilimuona.
Kwa hiyo yani shughuli ilikuwa sio ndogo.
Kumbe ndugu wangu leo alikuwepo.
Lazima nisimamie mambo.
Ndio, basi.
Kwa hiyo yani wakaona shughuli siwe ndogo, yani pedi zikakabidhiwa pale wakazipokea pedi 186 mwanne.
Anaitwa Wametisha. Asante sana kwa wanafunzi hawa ambao watawekwa shuleni, na wewe ambao unatazama hapa, basi mambo yawe mareshi, ungana nasi katika kampeni yetu.
Zilikuwa ni nyingi.
Anaitwa Halima. Huyu ni mtayarishaji wa kipindi cha Five Select. Kile ambacho unakitazama jioni utamuona pale Tony TY pamoja na mtoto Vanilla Dama mwenye namba zake zote mjini. Huyu ndio producer wa hiyo show. Leo tuko naye hapa kwenye Dadas, kwenye Soga, tutakuwa naye hapa mwanzo mwisho. Umepata uzuri hapo. Lakini nikwambie asante sana kwa Omo. Nguvu mara 10 zaidi thamani ya pesa yako.
Sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni ya kawaida.
Yenyewe hii hapa ina manukato, waambie uzuri Najma.
Ndugu, unajua Halima hujawahi kuinusa.
Inaudi nasikia.
Unaishaelewa. Sasa hii ni sabuni, sio sabuni tu kwa maana nasema ni sabuni. Hii ni sabuni ya Omo, na yenyewe humu ndani ina marashi yake, maharufu yake ya kutosha ya udi. Tunaelewa tuna ile ya 14 days of refreshness inanukia kama maua ile nzuri bala. Alafu kuna ile fast action kiboko kabisa. Lakini vile vile zote zina, yani zote hizo sabuni zilizotaja hapa, zote zina nguvu mara 10 ya sabuni ya kawaida ambayo ni thamani ya pesa yako na ni kiboko kabisa kwa uchafu wa aina yoyote. Tumia Omo wewe na familia yako. Kwa hiyo ndugu yangu wewe nenda pale kwa Mangi, kwa Mpemba, mwana anakuambia kwa Mluguru, Mluguru na wana maduka.
Tupo.
Wewe nenda pale kwa Mluguru, mwambie mimi nataka sabuni na sitaki tu sabuni ya kawaida isiyo na jina imekaa kaa, nataka Omo ambayo nikiweka sabuni kidogo tu kwenye kiganja changu, povu la kutosha na nguo, nafua nguo mpaka nachoka.
Basi sawa. Tumeze mate ya akili. Tunarejea hapa.
Tumesema mate ya akili.
Tutarejea. Jamani, nilikuwa naweka vizuri hapa udugu wangu hapa.
Alafu nani wenyewe wametoa hiyo
Naenda vizuri hapa.
Tunaendelea mbele hapa. Je, tunafahamu vizuri wasaidizi tunaowaajiri, wasaidizi wetu wa kazi? Tunauliza hapa, ndio soga yetu ya kwanza. Mtazamaji karibu, lakini nikwambie asante sana kwa Tigo, na Tigo wana ile zali la mental limetokea wakati mimi na njaa.
Wewe. Lakini zali la Tigo sio
Zali la Tigo lenyewe hili hapa ni kiasi cha wewe tu kutuma message tu ili wewe uweze kujinyakulia pesa, mamilioni ya pesa taslim. Ukicheza wewe na Tigo, ndugu yangu Zari, ukituma message tu zile pale moja kwa moja unaweza ukajishindia pesa mbalimbali, 100,000, 200,000, 500,000, milioni, milioni 1. Yani the way unavyozidi kucheza na the way unavyozidi kushinda. Kumbuka pia kuna yule winner kabisa ambaye best winner atakuja kuwa grand winner kwa milioni 200, na unavyozidi kucheza ndivyo unavyozidi kujiongezea nafasi nzuri ya kujishindia. Umepata uzuri hapo.
kabisa.
Soga yetu ya kwanza inasema, je, tunawafahamu vizuri wasaidizi tunaowaajiri? Hii imetokana kutokana na nini? Kwa sababu ya tukio ambalo limetokea hapo. Kuna mama ambaye ameuawa na watoto wake wawili maeneo ya Masaki. Tukio hili limetokea katika hii weekend, na baada ya kutokea hili tukio tukajiuliza imekuwaje na nini na nini, tukasikia kwamba bwana kuna kijana mfanyakazi wa hiyo nyumba, houseboy wenyewe wanaita, ndio alifanya hilo tukio. Ilikuwaje? Kwa nini mpaka ikafikia hatua hii? Tukawa tunajiuliza maswali mengi sana kwenye weekend, lakini tukasema hebu tulete hii topic tuwaulize ndugu zetu, na nyinyi mtachangia kupitia ukurasa wetu wa Instagram @EastAfricaTV, lakini pia Facebook @EastAfricaTV. Utacomment hapo utuambie kwa upande wako wewe, je, tunawafahamu vizuri wasaidizi tunaowaajiri? Lakini kabla sijawaruhusu wenzangu tuweze kujadili hili kwa pamoja, nilimpigia simu jana kamanda wa polisi, kamanda mkuu wa kanda maalum ya Dar es Salaam, namzungumzia Jumanne Muliro ambaye aliteuliwa hivi karibuni akitokea mkoani Mwanza kuja Dar es Salaam. Kumbuka awali Kamanda Muliro aliwahi kuwa RPC wa Kinondoni na baadaye akahamishiwa hapa Kinondoni akapelekwa Mwanza, na sasa hivi amerejeshwa Dar es Salaam katika kanda maalum ya Dar es Salaam, ndiye kamanda mkuu sasa hivi. Kwa hiyo nilizungumza naye kwa njia ya simu jana kutaka kufahamu juu ya hili tukio ambalo limetokea huko Masaki juu ya mauaji ya mama na watoto wake wawili. Ilikuwaje? Muuaji ni nani? Sababu za kupelekea kuwa ni nani? Mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Tusikilize. Unazungumza na Mwanne Binti Osmani kutoka EastAfricaTV, na nimekutafuta kuhusiana na tukio ambalo limeonekana katika mitandao ya kijamii kwamba kuna mauaji yamefanyika Masaki, kwamba mama ameuawa pamoja na watoto wake wawili. Na tukasema nikupigie simu tuweze kupata maelezo ya tukio hili likoje na imekuwaje.
8 1 na
Kwanza ni kweli tukio hili lilitokea, na kama ambavyo nilitoa taarifa, uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba tukio lilitokea tarehe 9 na hakuna mtu mwingine aliyeweza kujua kama kuna tukio zaidi ya huyo mtuhumiwa ambaye alikuja kukamatwa tarehe 11 maeneo ya Magomeni. Na ukamatwaji wa mtuhumiwa huyo ulitokana na mipango iliyopo sasa hivi ya askari polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam wa kuhakikisha maeneo mengi yanakuwa yanadhibitiwa ili vitendo vya kihalifu visitokee. Kwa hiyo doria ni nyingi za magari, za miguu, za pikipiki, na kijana huyo alionekana akiwa na TV kubwa lakini na begi ambapo kama kawaida ya polisi miongoni mwa kazi zao za kawaida ni kutilia mashaka mambo au mtu anayemuona hayupo katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo kijana huyu alitiliwa mashaka, na alivyohojiwa maelezo yake alikuwa anatoa kuhusu uhalali wa kuwa na TV ile ulikuwa hauridhishi. Kwa hiyo alipelekwa kituo cha polisi cha Magomeni, akahojiwa kwa kina, na ndipo ilipobainika kwamba kuna tukio amelitenda maeneo ya Masaki, akawaongoza polisi mpaka eneo husika, na kweli ikabainika kwamba kulikuwa na tukio la mauaji ambalo amelitenda eneo lile.
Kwa hiyo polisi walivyoingia na mtuhumiwa huyo walibaini kuwepo kwa watu watatu, akiwemo yule mama Emily na wale wa mabinti zake, wote wakiwa wamepoteza maisha. Lakini mili ilivyoangaliwa ilionekana kabisa dhahiri kwamba kitu kilichotumika katika kusababisha wao kupoteza maisha ni dhahiri kilikuwa ni kitu kizito ambacho alikuwa anawapiga nacho. Na upelelezi uliendelea na akawezesha kupatikana kwa vihusika vilivyokuwa vimetumika katika kusababisha watu wapoteze maisha. Kwa hiyo kwa kifupi, tukio lilikuwa katika mazingira namna hiyo.
Okay, sasa pengine sababu hasa baada ya kuzungumza na mtuhumiwa, sababu hasa iliyopelekea mpaka kufanya mauaji hayo ni nini?
Kimsingi sasa sababu anazozitoa ni haziwezi kuhalalisha kuchukua hatua za kuwafanya watu wapoteze maisha.
Mtazamaji wa EATV, huyo ni kamanda mkuu wa kanda maalum ya Dar es Salaam, namzungumzia Jumanne Muliro ambaye akizungumza hapo kwa njia ya simu kuhusiana na tukio ambalo lilikuwa limetokea mnamo tarehe 11 siku ya Ijumaa huko Masaki, ambapo mama pamoja na watoto wake wawili waliuawa. Miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza, nataka kufahamu kwamba huyo mtu anakadiriwa kuwa na umri gani na ni mkazi wa wapi, asili yake yeye ni Mbena kwa asili, na anakadiriwa kuwa na umri wa miaka kwenye 30 na hivi.
Huyo kijana.
Ndio alichokizungumza. Na kikubwa ambacho amesema, sababu kuu iliyopelekea kwamba kutokana na sababu za kiusalama hawezi kuainisha kwamba kila kitu kiwe wazi, vitu vingine vinakuwa kwa wao au siri yao kama jeshi la polisi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Kwa ndugu zangu hapa, wewe nani Halima, unaajiri wadada nyumbani wa kazi, pengine imepita house boy.
Okay.
Je, tunajiridhishaje hawa watu ama unajiridhisha juu ya wewe unamwajiri kwamba unafahamu ama?
Mi nina wasaidizi wawili. Mmoja namuita sensitive kwa sababu yeye ndo anabaki na nyumba na watoto na kila kitu. Mmoja wa dukani. Na siwezi kusema nawafahamu pase, lakini nafanya juhudi za kunipa zile alama za kuweza kuwapata haraka endapo tatizo litatokea. Kwanza siwezi kumtoa msaidizi wangu kutoka kwa jirani au rafiki. Na jaribu kumtafuta kutoka kwa ndugu yangu wa karibu. Nasema hivyo kwa sababu nilishawahi kuwa na wasichana wawili nyuma. Niliwatoa, kuna hizi agent ukihitaji msaidizi unaenda pale mnaandikisha. Nilipata msichana ambaye yeye alikuwa ni mkatili. Nilikuwa nahisi ana matatizo ya psychology kwa sababu kwenye stories na tabia kuzoea watu, yani ukikaa nyumbani sikuchukulii kama msaidizi, nakuchukulia kama mdogo wangu au dada yangu.
Wewe kama ndugu sasa mdogo.
Katika stories zetu tu nilikuwa akianza kufunguka nahisi hapa tatizo linaweza likatokea, na kabla haijafika mbali, kutokana na simulizi zake alishaonyesha alama fulani na tukamtoa. Aliniambia alishawahi kupataga mtoto huko nyuma. Alikaa naye miezi kadhaa kama 4 tu, alafu akaondoka. Tangia hapo mpaka leo mtoto wake yuko form 2. Hajawahi hana mapenzi na watoto kabisa. Hajawahi kukaa na mtoto na nini. Kwa hiyo nikawa tu najiuliza kama wa kwake anashindwa kukaa naye, wa kwangu ataweza? Na nikaanza kuhisi tu vitu hivi, mara ukiingia chumbani kwake ghafla unakuta fimbo uvunguni.
Oho.
Dada, fimbo ya nini? Ina maana anachapa mtoto. Ikafikia point mpaka anamfokea na kumtukana mtoto mdogo wa miaka 2. Mpaka jirani nyuma ya ukuta anakuja kukwambia huyu msichana vipi? Kwa hiyo nilivyoona tu hivyo viashiria lakini ambao niko nao so far mpaka leo na nimeishi nao vizuri na watu kutoka kwa watu wangu wa karibu. Mama, baba, mama mdogo, nani ambaye anajulikana kijijini kwao mpaka wapi, na hata ninavyoishi nao siishi naye kama msaidizi, naishi naye kama mdogo wangu. Najua leo hajaamka vizuri, najua amekasirika, kwa nini amekasirika, najua hapa naweza kumsaidia hivi, najua kwao ana tatizo, nahitaji msaada huu. Na naenda mbali zaidi, najaribu kuzoea mpaka familia yao.
Familia yake kuwafahamu.
Kwa hiyo wanakuwa comfortable hata wazazi wake. Kama yuko karibu naweza hata tukatoka weekend moja tukaenda tu Morogoro au wapi, tukatembelea familia yake wanijue zaidi, ili wajue anakaa kama na ndugu na hayuko kazini. Nadhani hiyo inanisaidiaga sana.
Sasa.
Dalili naona tofauti na mimi kwamba msichana niliwahi kupataga msichana ile kuagiza ile mkoani unaletewa msichana, kumbe shida yake alikuwa tu kuja mjini yule msichana.
Kwanza unaanza kuibiwa kwanza.
Kwa hiyo mwisho wa siku nilipotuma nauli,
Kwa hiyo ni kama umempa lifti.
Nauli, yes.
alivyokuja tu hapa kwangu, kakaa tu siku ya kwanza, siku ya pili Kashajipanga panga kila kitu, siku ya tatu akatoroka.
We.
Nimemwachia hela kula nini, kila nimeenda kazini narudi, katoroka. Nakuta mageti yameegeshwa tu, naita fulani fulani kimya, fulani fulani kimya, hayupo.
Na watoto
Kuja kuuliza majirani, jamani, mlimwona msichana wangu hapa? Maanake alikuwa na tabia yani ile siku tatu alizokaa, kuna nyumba moja ya nyuma alikuwa anapenda kwenda kukaa siku tatu tu za nyuma, anafungua mlango wa uani ambao huwa haufunguliwi, anaufungua yeye, afu anakaa pale nje.
siku 3.
Nikirudi namkuta kule, vipi mbona umekaa huku? Sasa nikawa simuelewi. Mwisho wa siku, siku ya tatu ndo akaja akatoroka. Toka siku hiyo sijamuona na hata sijui yuko wapi yule binti. Kumbe shida yake tu, nikampigia simu yule dada ambaye aliniletea. Akasema huyu alikuwa anataka kuja mjini. Sasa tukamwambia basi nenda kafanye kazi. Sasa nina imani pengine alivyoona kuna kazi mjini akaona bora aje, sijui kuna ndugu ndugu zake, sijui wapi wapi, sijui yuko alikuwa anataka aende. Nikamwambia kwa hiyo mkataa kutumia nauli yangu. Basi sawa. Lakini toka siku hiyo nilikuwa nimejifunza mimi msichana wa kazi nihakikishe kwamba nimejiridhisha. Mimi wasichana wangu nachukua kwa mawakala. Kuna wakala mmoja namuamini sana. Aliwahi kunipa msichana miaka naye 2 years mpaka kaolewa kwangu.
Ndio yule yule alikuwa ulimpeka mpaka kujifunza ufundi.
Kwa hiyo yule binti huyo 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 mpaka kwao nikawa nafahamika kwa ndugu zake. Kwa hiyo tujiridhishe kwa staili hiyo, hata kama ndio watu wajui kio, tujiridhishe, tutumie jitihada. Nataka niwaambie kuhusiana na mthamini na mthamini nasimama naye ni kampeni yetu hii ambayo tunakusanya taulo za kike kwa ajili ya kwenda kuwapatia wanafunzi wa shule ambao wanaishi katika mazingira magumu kwa namna moja ama nyingine.
Mthamini.
Nataka nikwambie jinsi ya kushirikiana nasi hapa. Unaweza ukashirikiana nasi sisi kwa njia ya CRDB, lakini pia kwa njia ya kuja kutuletea hapa ofisini kwetu, lakini pia tuna njia ya Mastercard QR ambayo yenyewe unaenda kama unatumia mtandao wa Tigo, bonyeza nyota 150 nyota 01 katika simu yako, kama vile unataka kutuma muamala au kutoa kununua chochote kile, kufanya bills zote zile. Ukishaandika nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 2, yani maana yake lipa bidhaa. Ukishachagua namba 2, nenda chagua unachagua namba 5 lipa bidhaa. Ukishachagua namba 5, nenda kachague namba 2, yenyewe inakuwa lipa kwa Mastercard QR. Ukishaingia hapo unaambiwa tena ingiza tarakimu za mpokeaji na kutajia 6 0 5 7 9 8 5 1. Hizo ndizo namba 8 za tarakimu za mpokeaji. Jina itatokea na mthamini, halafu hapo utaambiwa ingiza namba zako za siri, utapokea ujumbe kwamba umeweza kuchangia. Asante sana kwa kuchangia nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa.